Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Miezi kadhaa baada ya serikali kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki iliyopelekea kutoweka kwa maji ya kandoro yaliyokuwa yanafungashwa kwenye vifungashio vya plastiki, wafanyabiashara wa jijini Dar es Salaam wamekuja na mbinu mpya.
Mimi naitwa Edwinus Liaya, ndio jina langu, na ni mmoja wa wakurugenzi wa hii kampuni.
Hebu tuambie mlipataje ili wazo la kuanzisha huduma kama hii?
Wazo hili linatokana na ukweli kuhusiana na malengo ya kampuni yetu, kwa sababu kampuni yetu ni ya mazingira. Kwa hiyo tulianzisha hii kampuni kwa lengo la kuokoa mazingira. Kwa hiyo tuna michango mbalimbali katika serikali yetu, lakini mchango wetu mkubwa ni katika ile swala la mifuko ya rambo. Tulichangia sana jinsi ya kuondokana na mifuko ya rambo katika kuwaelimisha wananchi, na hatimaye wazo letu limeuzika serikalini na limefanyiwa kazi.
Kwa hiyo ina maana nyinyi mna mchango mkubwa sana kubadili kutoka kutumia mifuko ya lailoni kuja kutumia mifuko ambayo ni unaweza ukaitumia mara nyingi zaidi na inaweza ikateketezwa katika mazingira.
Yeah, kwa hiyo tumetoa elimu sana na baadaye tukaanza kutoa mawazo serikalini na mwishowe yamefanyiwa kazi. Sisi ni wadau katika hilo kwa kweli kimsingi.
Tuje sasa kwenye wazo la maji haya. Tunaona mnauza maji shilingi 200 kwa lita. Mtu anakuja na chombo chake anachota. Hili nalo lengo lenu ni nini haswa?
Lengo ni lile lile la kuokoa mazingira. Baada ya kuondokana na mifuko ya rambo, tatizo moja sugu ambalo limebakia katika mazingira ni hili tatizo la chupa tupu za maji. Watu wananunua maji, wanakunywa, wanatupa chupa, wanachafua mazingira. Kwa hiyo tumekuwa tukifikiria kwa muda mrefu kuanzia mwaka 2008 ni jinsi gani tunaweza tukaondokana na tatizo kama hili. Kwa hiyo njia ni kuhakikisha kwamba zile chupa zinazotumika zisitumike mara moja. Kwa hiyo ndio maana tumekuja tukaja na wazo la kuwa na chupa ngumu, kwamba mtu anywe maji lakini hiyo chupa aendelee kuitumia. Kwa hiyo badala ya kuitupa, kwa sababu ni chupa ngumu ya kudumu, lakini ambayo pia unaweza ukairecycle yenyewe kwa kutengeneza chupa yenyewe tena chupa nyingine. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Kwa hiyo kwa sababu mtu anarudi na ile chupa, maana kwamba kila anapokunywa maji sio kwamba anachafua mazingira. Kwa hiyo tunaokoa mazingira. Kwa hiyo kama huu mradi ukija kupokeleka, maana yake ni kwamba tutakuwa tumeondokana polepole na tatizo hili la chupa tupu mtaani.
Habari.
Safi, vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Rafael Mnyaliva.
Unafanya shughuli gani hapa?
Mimi ni dereva daladala.
Hebu tuambie tangu kuanza kwa hii huduma imewasaidiaje kama madereva hapa kituoni?
Ni kwa kweli tunashukuru kwa huduma hii tangia wameanzisha hapa. Cha kwanza imetusaidia katika kipato. Alafu upande wa pili maji mazuri sana. Unaona, ambayo hayana tuseme yani tofauti na mengine.
Labda awali ilikuwaje? Mlikuwa unajikuta unatumia shilingi ngapi katika maji ya kunywa?
Kwa siku nilikuwa natumia si chini ya shilingi 3000 kwa siku, maana mimi naweza kunywa lita 6 kwa siku. Kwa hiyo natumia hela nyingi sana. Lakini kwa siku hapa natumia shilingi 1000. Unaona, hapo sasa lita 5. Unaona sasa tofauti kubwa sana, 2000 ni nyingi sana. Yeah.
Una wito gani kwa watu wa huduma kama hawa?
Sisi tunachowaombea hii huduma iendeleze, siwe labda yani iwe endelevu.
Kuongeza afya zetu. Kwa mfano tumetoka shuleni tuna kiu, tuna shilingi 200 tu, maji mengine 500, kuja kupata huduma maji kwa shilingi 200.
Unakuja kuchukua wakati wa kwenda au ni wakati wa kurudi unakuja kuchukua?
Wakati wa kurudi, kipindi tumechoka. Kipindi tumechoka tunakuja tunachukua maji, maana yani tunashauri pia wanafunzi wenzetu wabakishe kama hela hifadhi ya akiba ambao waje kuchota, waje kununua hapa maji wanywe.
Unaitwa nani?
Naitwa Charity. Charity Prosper.
Kwa huduma ambayo mlivyoiona, mngetamani labda ifike hata shule kwa ajili ya kuwapatia maji safi na salama?
Ndio.
Ndio, maana kule shuleni kwetu tuna shida ya maji ya kunywa.
Hatuna maji, hatuna mabomba. Kwa huduma
Yaani kama ikija hiyo, ukiweka maji ya 200 jamani wanafunzi hata mtu anabakisha sasa bwana leo ngoja nisile hata soda nisinywe juisi ya 500 na kunywa na nunua zake maji anakula na shiba.
Salama, habari ya kwako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Nina Prosper Chilumba.
Ni nani hapa?
Mimi hapa nipo kama sales officer katika kampuni.
Kampuni inaitwaje?
Kampuni yetu inaitwa Environmental Heritage Pure Drinking Water.
Inajihusisha na nini sana hii kampuni kwa wasiojua?
Kampuni yetu inahusisha na kuuza maji ya kunywa katika maeneo mbalimbali katika jiji hili.
Haya maji mnayauzaje? Kwa sababu kati ya vitu ambavyo vimetufanya tuje kuonana na nyie hapa ni namna ambavyo mmefunga hii mashine na watu wanaweza kupata maji kwa lita moja kwa shilingi 200. Watu wanaweza kujiuliza mnapataje faida?
Faida ipo kwa kutegemea na mauzo ambayo tunayafanya kwa siku nzima. Faida ipo kwa sababu ni maji ambayo yanauzwa kwa bei rahisi, kwa hiyo almost watu wengi sana wanakuja kununua maji yetu kwa sababu ni maji ambayo tumeweka kwa bei ya chini ili aweze kukidhi mahitaji ya Watanzania wote.
Kwa siku mnaweza mkapata wateja kama wangapi?
Kwa siku tunapata wateja wengi sana sana sana, kwa sababu watu wanarudia narudia narudia, especially sehemu kama yetu ya mawasiliano, ni main people hapa ni makondakta na madereva. Kwa hiyo dereva akija anachukua maji, akigeuka akirudi anachukua maji. Kwa yani, na bado ni na wapita njia ya kawaida, wanachuo wanaoishi maeneo hapa mawasiliano. Kwa hiyo ni watu wengi sana. Yeah.
Ilikuwaje mkaja na huu ubunifu?
Ni creativity tu ya kiongozi wa kampuni yetu ambaye yeye alifikiria jambo hili na akaona kwamba litawaka kwa mahitaji ya Watanzania, ndio maana akaamua kuinvest mradi huu.
Kuna mtu anaweza akajiuliza hapa kuna kisima cha maji yanatoka chini au inakuwaje? Haya maji yanatoka wapi haswa hapa?
Haya maji ni ya Dawasco, ila sisi tunachofanya, mashine yetu hii inaya treat haya maji kuyafanya inakuwa safe kwa kunywa na fresh. Ndio maana hatuyapaki kwenye chupa kwa kuyaseal, kwa sababu main thing yetu ni tuyatoe on spot. Kwa hiyo tunatoa maji on spot, mtu anachukua maji anaondoka na safari zake.
Tunaona hapa watu wanakuja na chupa zao kuja kuchota maji. Kwa ambaye anahitaji maji ya Heritage na chupa zenu inakuwaje?
Ambaye anahitaji maji ya Heritage na chupa zetu, chupa zetu tunazo ni kama hizi hapa. Ni chupa zetu ambazo tumetengeneza, kampuni yetu imetengeneza mradi huu. Kwa mtu ambaye hana chupa yake private, anaweza kaja hapa katika kituo chetu, tunamuuzia maji na chupa yetu kwa shilingi 800. Akishanunua hii chupa, hii chupa hauwezi hudispose. Kwa hiyo hii chupa utakuwa unakuja nayo kujaza hapa maji kadri unavyoweza wewe. Ni ubebaji wako tu wa hii chupa. Kwa hiyo at first utachukua kwa 800, then ukirudi utakuwa unajaza kwa 200 kama lita moja. Yeah.
Kwa siku mnaweza mkauza kama lita ngapi?
Kwa siku lita ni nyingi, ni nyingi. Sijawahi kufanya a good calculation nikajua kabisa leo tumeuza lita 500, lakini tunauza lita nyingi sana maji kwa sababu assume lita moja shilingi 200 na siku nzima tunaweza tukatoka na hela nyingi. Kwa hiyo siku nikikaa nikicalculate nitajua kwa siku tunachukua lita ngapi, lakini lita ni nyingi sana sana sana. Kwa sababu maji haya ni bei rahisi, ndio maana tunakuwa tunafanya mauzo mengi sana kwa siku.
Mmesema wateja wenu wengi ni makondakta hapa na madereva kwa sababu ni kituo cha daladala. Mnapataga pia na wateja wa majumbani?
Yeah, wateja wa majumbani wanakuja hapa wengi, wanafunzi wa chuo wanakuja kujaza zile family pack zao za lita 6, lita 12, 10 na ngapi, au wakazi wa kawaida apart from wanafunzi wa chuo. Kwa hiyo sio tu makondakta na madereva, kuna abiria, mpita njia yoyote ambaye unakuta tu amekaa stand anasubiria gari lakini anavutiwa anakuja, na wakazi wa eneo hili.
Hizi mashine mmefunga sehemu ngapi kwa hapa Dar es Salaam?
Kwa hapa Dar es Salaam hizi mashine tumefunga sehemu tatu. Kuna hapa Mawasiliano, kuna Kariakoo na kuna Tegeta Nyuki stand. Na hivi karibuni tunategemea kufungua mashine nyingine ambayo tumeifunga Ilala. Yeah.
Ilala sehemu gani?
Ilala sokoni. Yeah.
Kwa nini mmelenga sana maeneo ya sokoni?
Tumelenga maeneo ya sokoni kwa sababu tunaamini ni sehemu ambayo kuna mikusanyiko ya watu iko kila siku. Kwa kila siku tunaamini tutafanya biashara eneo lile. Ndio maana pia tukaleta stendi hapa ya mabasi kwa sababu tunaamini kuna movement nyingi za watu. Hatuwezi just kufunga mashine yetu sehemu ambayo kuna movement tu ya kawaida. Hii ni biashara. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia wapi tukifunga mashine yetu na sisi itatulipa kulingana na gharama tulizotumia kufunga mashine hii.
Ndugu mtazamaji, kama tulivyosikia kuhusiana na huduma hii ya maji kwa shilingi 200, nadhani mmeyasikia mengi kutoka kwa wahusika, namna gani ambavyo wanaweza kutoa huduma hii, watu ambao wako hapa wanapata faida gani kuwepo kwa huduma hii katika kituo hichi.